Ninakushukuru sana kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuchangia kwa niaba ya watu wa Tarime. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimesoma hiki kitabu cha bajeti na hotuba ya waziri, na niseme tu kwa niaba ya watu wa mkoa wa Mara, ni masikitiko makubwa sana, na watu wa mkoa wa Mara hawataunga mkono bajeti hii, na maana yake ni kwamba Rais alichoahidi wakati wa kampeni akiwa mkoa wa Mara mzima aliahidi uongo, kwa sababu nimesoma kitabu hiki, mkoa wa Mara mzima umepewa 0.8 kilomita za lami, haikubaliki. Watu wa mkoa wa Mara ndio wenye mbuga kubwa kuliko zote, mbuga ya Serengeti. Watu wa mkoa wa Mara ndio waliokuwa na mgodi wa Buhemba ambao umechimbwa umeisha madini pale. Watu wa mkoa wa Mara wana mpaka wa Sirari. Watu wa mkoa wa Mara ndio wana ziwa Victoria, wanatoa samaki pale. Watu wa mkoa wa Mara wana mgodi wa Nyamongo ambao unaendelea kuua watu. Alafu inapofika kwenye maendeleo hamuwapelekei pesa, haikubaliki. Haitakubalika kwa viwango vyovyote vile. Mkoa wa Mara ambao una mbuga ya wanyama ya Serengeti, ina ziwa pale Musoma, tunashindwa kujenga uwanja wa mkoa wa Mara, uwanja wa ndege na kuuboresha huo wa kimataifa, wazungu washuke pale walete uchumi kwa watu wa mkoa wa Mara. Tunachukua mikoa mipya ambayo imeanza juzi, tunaitengea mabilioni ya pesa kwenda kujenga viwanja ambavyo havina muunganiko wowote wa kiuchumi, ni viwanja vya watu kusafiri. Uwanja huu wa mkoa wa Mara tutauhitaji kwa kweli. Ninaomba sana waziri, unapokuja kuzungumza hapa uzungumze, kwa sababu ni aibu kwa watu wa mkoa wa Mara ambapo Mwalimu Nyerere anatoka kule, kila siku mnamsifia, lakini kutendea watu hao haki hamfanyi hivi. Hivi kweli watu ambao tunachangia madini yetu mnachukua, samaki wetu mnachukua, kila kitu mnachukua pale, wanyama mnachukua. Jana Magembe alikuwa anasema hata kuchunga hataki tuchunge, anasema ng'ombe wetu ni tatizo kwenye ardhi ya kwetu wenyewe. Ng'ombe anasema ni shida. Tunachoambulia na mbuga ile ni ng'ombe wetu kupigwa risasi, ni watu wetu kubaki vilema. Hatuwezi kukubali hali hii. Inapofika wakati wa kutuletea pesa, hospitali ya Kwangwa pale imekuwa wimbo. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni matusi, na nitaomba waziri uje utuambie ni vipi mnakwenda kujenga uwanja wa mkoa Mara wa ndege ili kuunganisha watalii waje Serengeti, na sisi tuna ziwa pale, watalii wanapenda beach, sisi tuna beach pale, watakuja kuogelea pale, mtuunganishie, mtuletee uchumi. Hilo ni la muhimu. La pili ni kuhusu barabara. Barabara ya kutoka Tarime kwenda Serengeti ni barabara muhimu, wote mnajua. Watu wa Serengeti chakula wanachokula kinatoka Tarime, na hii barabara bahati nzuri inapita kutoka Tarime mjini inakwenda inapita Nyamongo mnakochukua mawe ya pesa, lakini mnataka wale watu waendelee kufa na vumbi wakati dhahabu yao mnachukua, na kila siku wanapigwa risasi, na jana walipigwa risasi pale. Hata kuwapelekea barabara hamuoni aibu? Tarime nzima hakuna hata mita moja ya lami ambayo mmetutengea pale, wakati madini yanatoka pale. Kwa hiyo nitataka waziri uje utujibu. Hii barabara ndio inalisha watu wa Musoma, ndio inalisha Bunda, ndio inaleta ndizi Mwanza, tofauti na zile zinazotoka Kagera. Kwa hiyo ninaomba waziri unapokuja kujibu utuambie, na hili sio la kwangu, ni ahadi ya Magufuli wakati akihutubia Nyamwaga na wakati akihutubia Nyamongo, aliahidi watu hawa barabara hii ya lami ya kutoka Tarime mpaka Serengeti. Tunaiomba uje utuambie. Kuna vitu vingine vinafanyika unashangaa. Mimi nimeona hapo mnafumua barabara ya lami hapa Dodoma. Yaani watu wengine wanalala porini siku hata 10, hawana hata barabara mbovu hiyo. Mnafumua barabara eti imetoboka. Hivi haya maamuzi mnayafanya mkiwa wapi? Kwa nini mnafanya maamuzi ya aina hii? Tunahitaji mje mtuambie majibu hapa, ni kwa vipi Watu hawa wanapata barabara nzuri ya kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika la ndege, nchi hii ni miongoni mwa nchi zinazotia aibu kweli kweli, karibia kwenye kila kitu. Leo Rwanda, ka nchi ambako hakalingani hata na mkoa wa Mara, kana ndege zinaruka dunia nzima. Sisi ndege yetu ni Fastjet ambayo hata waziri anajua, ukienda hata na begi, mimi nimelipishwa begi shilingi 200,000 begi kwenye ndege. Taifa halina hata ndege ya kuruka ndani kwa ndani hapa, acha kwenda Kenya. Miaka 55 ya uhuru hatuna ndege. Sasa waziri anakuja kutuambia hapa kwamba watanunua ndege, mtazitunza vipi wakati watu wanahujumu, wanauza ndege ambazo zingefanya kazi, wanauzia tripu mafastjet sio na manini, wanaongwa. Kuna watu wako pale Air Tanzania wanakaa kwenye ofisi asubuhi mpaka jioni, wanasubiri mshahara, alafu hawafanyi kazi. Aibu! Yaani hawarushi hata ndege hata moja. Kuna mhasibu, si kuna injinia, kuna pilot, si wanarusha popo mle ndani. Labda kuna popo wanaendesha mle, zinaruka mle ndani, ndio mapilot wa hizo popo. Kwa hiyo mimi ninaomba waziri, ya kwanza au ya pili, ninaomba waziri unapokuja hapa utoe majibu kwa Watanzania. Ni kwa vipi mna mpango gani wa kwenda kufufua shirika lao la ndege na lirushe ndege kwa nchi nzima, kwa nchi ambayo tuna maziwa, tuna kila kitu. Ndege haiwezi kuwa anasa kwa Watanzania kusafiria. Ni majibu ambayo Watanzania wanahitaji na tunahitaji kuyasikia hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bahati mbaya sana bajeti ya nchi yetu imekuwa ni formality. Watu wanakuja hapa wanapiga kelele mwaka baada ya mwaka, wanatenga budget, pesa haziendi. Leo katika majipu yote, na sisi tukisema majipu haya mnasema sisi wao tunatetea majipu. Hivi sisi tuna sababu gani ya kutetea majipu? Sisi hatujawahi kuwa serikalini. Liwe jipu ni la CCM, uwe usaa ni wa CCM, viwe vyombo vya kutumbulia ni vya CCM. Hatuna sababu yoyote ya kutetea majipu, yaani haipo kabisa. Na mimi nilichokuwa nasema ni kwa nini mpaka sasa watu wa TANROADS ambao hata mtoto anajua wamejenga barabara ambazo ni sawasawa na zile sahani tunazotumia kwenye mahoteli zile nini kwenye nani disposable. Yaani barabara ukipiga teke hivi rami inaruka juu. Wamejenga barabara za kiwango kibovu cha aina hiyo, lakini mpaka sasa hatujasikia hata mtu mmoja ametumbuliwa kutoka TANROADS. Mnataka kutuambia kwamba au ni kwa sababu mkubwa ambaye mmesema asiguswe humu alikuwa hapo? Hivi anashindwa vipi kuungamanishwa na hilo? Kama leo mpaka leo mmetumbua kila mpaka watu wa nyuki mmetumbua, lakini watu wa TANROADS hatuja, na hatuwachochei mtumbue, tunataka mtumbue waliokosea.
Asante Mheshimiwa Heche, muda wako umeisha.
Nakushukuru sana.